Mjumbe, mjumbe.
Naam mkuu.
Mjumbe,
Naam.
hiki kikao kinakuhusu wewe. Mjumbe,
Ndio mkuu.
nilikuweka kwenye hiyo sehemu uliopo sasa ili niweze kuwa napata taarifa kutoka kwako, lakini imekuwa tofauti. Nimepata taarifa kwamba kuna mgeni ameingia kwenye himaya yangu, lakini hizo taarifa mpaka sasa sijazipata kutoka kwako. Hebu nipe taarifa kamilifu. Nipe taarifa.
Mgeni? Mgeni? Hapana. Mimi kwenye ofisi yangu sijapokea mgeni wa aina yoyote.
Mjumbe, nilishakukanya kwa tabia zako ambazo ni za uficho uficho, hajasimama wima. Na kukanya tena kwa mara ya mwisho, nisije nikakupe adhabu ambayo utajutia baadaye. Nipe ukamilifu wa hizi taarifa.
Haki kabisa mimi. Yaani mi naongea ukweli kabisa, mimi sijapokea mgeni wa aina yoyote. Sijapokea mgeni wa aina yoyote mimi. Mimi nikudanganye wewe ili weje?
Mjumbe, ninakukanya, acha. Nakukanya kwa mara ya mwisho, nipe taarifa kamilifu.
No, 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 no.
Najua Mheshimiwa Mkuu, ni kweli. Leo mchana kuna mgeni nimempokea ofisini kwangu, ila kwa maelekezo maalum. Huyo mgeni ameagizwa na serikali kuja sijui kuhamasisha, japo naikosea kosea kidogo, kuhamasisha. Kwa hiyo tena ni yule binti ambaye miaka 5 iliyopita nyuma, yule mtoto wa mzee Mnanka ambaye kabla mimi sijawa mjumbe alifariki na mlimla nyama nyinyi pamoja na mama yake. Yule binti akawa yatima. Kwa alikuwa na akili sana. Serikali ilichukua jukumu la kumsomesha, ndio amesoma mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo akapata kazi, serikali ikamwagiza kuja kuhamasisha watoto wadogo ambao wamefaulu na wanafunzi kwa ujumla. Kwa hiyo kuhakikisha wameenda shule na wakasome. Na kingine sana sana anadili na watoto yatima kama alivyokuwa yeye. Kwa wale watoto yatima kuna nafasi ya kuwasomesha serikalini, kwani kuna fungu lipo linawasomesha watoto yatima ili wapate elimu ambayo ni bora. Na kingine zaidi, amekuja kupingana ndoa za utotoni, yani mabinti wanaolewa wadogo kabla hawajatimiza miaka 18 na kuendelea. Kwa wale mabinti ambao wanaolewa miaka 12, mimba za utotoni, na kuhakikisha kupingana na unyanyasaji wa kijinsia Kwa ndio agizo lake kuu ambalo alilopewa, ndio ameniita nije ili niitishe mkutano, nihamasishe wananchi au wanaimaya ili wapeleke watoto mashuleni.
Hakikisha unafuatilia na nyenendo zake, na hakikisha hakuna mtoto yatima yoyote yule anaenda kusomeshwa. Wataenda watoto wenye wazazi wao, na hiyo pesa atakayokuwa analipiwa itunufaishe sisi. Hakikisha kabisa. Na vile vile hawa watoto yatima, hasa mabinti, wasipelekwe huko, wakue, waolewe, tupate ng'ombe, tunufaike na mahali. Unanielewa?
Nimekuelewa Mheshimiwa Mkuu. Mimi ni nani nikupinge wewe?
Na ndio maana nikakuweka kwenye hiyo nafasi, lakini unayumba yumba, na usipofuata maelekezo yangu, adhabu nitakayokupa utajuta kuzaliwa. Fuatilia nyenendo za huyo binti na nipate taarifa wakati wowote na kila dakika inayopita, na mimi mwenyewe nitahakikisha namshughulikia. Kasongo,
Ndio mkuu.
fuatilia hili jambo na kuhakikisha napata taarifa kila wakati.
Sawa mkuu.
Alafu Mheshimiwa Mkuu.
Umenielewa?
Sawa sawa Mheshimiwa Mkuu.
Fanya kama ninavyokuambia.
Alafu Mheshimiwa Mkuu, kuna yule mama anokaa jirani yangu, dada yake na Elia alimuulizia, kwa sababu yule binti nimemuona ana akili nyingi sana, sijamuelewa hata mimi nilivyompokea pale ofisini kwangu sikumuelewa, na kwa akili zangu hizi za kawaida sikumuelewa, ni kama ni mtu ambaye anajua vitu vingi. Sasa dada yake na Elia akaniuliza kuhusiana na yule binti wa yule mama mwenye umri wa miaka 12 kwamba na yeye atapata nafasi ya kwenda kusoma na amefaulu. Sasa cha ajabu, si unajua yule binti tayari ameshaposwa. Sasa sijajua hiyo tunaiweka wekaje.
Haya masuala yatakwenda kama navyotaka mimi.
Mkuu.
Sawa, ngoja mimi niwahi kwenye majukumu.
Ndio mkuu.
Nyenendo za huyu mjumbe haziniridhishi. Mfuatilie kila hatua na kunipa taarifa zake, na huyo binti mfuatilie kila hatua na kunipa ripoti zake, na nitamshughulikia kikamilifu.
Sawa mkuu.
Sitaki upuuzi kwenye himaya yangu.
Rafu mkuu, huyu mjumbe inaonekana anataka apige mwenyewe hizo hela.
Ndio maana nakwambia mfuatilie, na ndio akili zake. Hiyo pesa, hizo fedha lazima zije kwangu na zitunufaishe sisi wana himaya hii.
Sawa mkuu.
Kasongo, fuatilie hilo swala.
Niachie mimi mkuu.
Kamata huyo! Kamata huyo! Shika huyo! Kamata huyo!